Ungana na wananchi wote wa mkoa wa Mtwara kuwapa pole watu wa Mahurunga, watu wa Kilambo, haswa katika vijiji hivi na vitongoji kutokana na athari za mafuriko zilizopatikana. Serikali inatambua jambo hili na ndio maana mmetuona tumekuja, lakini pia imeanza jitihada za kuwasaidia wale walioathiriwa kwa kiwango kikubwa. Kwanza kuwatoa kwenye maeneo ya maji na kuwaweka kwenye maeneo salama, na baada ya hapo basi serikali itaendelea kufanya kila aina ya msaada unaowezekana kuwanusuru, ikiwepo kuwapatia vyakula, mahema, magodoro na mablanketi. Sasa nyinyi ambao mko huku na nyinyi pia mna wajibu wa kuwasaidia ndugu zenu, mwenye kuku, mwenye maharage, mwenye nini, tuwasaidie wale walioko kule. Wale ni ndugu zenu, si ndio? Kwa yoyote ambaye ameguswa na wale, mwenye chochote, basi pia msiwaache. Wakati serikali ikiendelea kutafuta kila aina ya msaada, na nyinyi muwe msaada wa kwanza, kwa sababu ndio mko karibu nao, si ndio? Na nimeambiwa mmeshafanya, wala sio kwamba ni jambo la kuwaomba, mmeshafanya, kwa sababu Mwajuma aliyoko huku ana Aisha ndugu yake kule, si ndio? Abdalla aliyoko huku ana Juma ndugu yake kule. Kwa hiyo tusiwaache wakaangamia. Serikali inahangaika, lakini na nyinyi muwasaidie, sawa sawa? Akikuomba vocha ili afanye mawasiliano, kama unayo mtumie. Akiomba kama una muogo unao, leta hapa, wakabidhi watu wapelekewe, sawa sawa? Tuko kwenye mwezi mtukufu, lakini tuendelee pia kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na haya majanga ambayo yametokea na yanayoweza kutokea tena baadaye. Lakini kwa sisi tuchukue tahadhari. Maji haya yanakuja na viumbe vingine, viboko, mamba. Kwa hiyo tukiwaona tutoe taarifa haraka, lakini vile vile tusianze ukaidi wa kupambana nao kama hatuna silaha. Sawa sawa? Tuwajulishe watu wenye vyombo vya kukabiliana na hao wanyama waharibifu na wenye kuleta madhara.